Moja mpira umeisha. Kuna shida gani?
Umeona kimetokea leo?
Nane.
Bao la Max Nzengeli.
Bao la Max Nzengeli.
Sema muhimu pointi 3.
Pointi tatu sio wanasema saa hizi ndio wanasema pointi tatu muhimu. Wamekuja hapo wamekaa wamelala, walikuwa wanatarajia watashinda goli 4, goli 3, goli ngapi? Wamelia. Huyu mnyama saa hizi Simba Simba. Hii hapa hii. Hii ndio jezi ya ushindi saa hizi. Hii ndio pointi ya ushindi saa hizi. Yaani saa hizi ni goli goli mpaka mwisho. Saa hizi pointi tatu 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 mpaka mwisho. Mpaka mwisho.
Shida sio kumpiga, ongea naye pamoja.
Wewe tulia basi, niongee, mnataka nini? Basi yenu ongeeni nyinyi. Ongeeni nyinyi basi.
Nzuri, Dube hajapata mipira mizuri. Ndio maana hata ufungaji inakuwa so slow sana yani. Tunaumia mashabiki, tunaumia, hatujazoea hivi yani. Hatujazoea kabisa. No, kawaida yani hata mashabiki yani kuja tena kwa sio sana.
Alama 94.
Yani tuliona mpira wetu ule. Yani Yanga tujaiona Yanga, hii sio Yanga. Sio Yanga kabisa yani. Sio Yanga ile tunajua sisi yani. 7 mpaka 10.
Gamondi anakuwa gani?
Ni hata sijajua mpaka sasa hivi yani anakwama wapi.
Labda kitu kimoja, unajua hii ligi kuu ya sasa, angalia Yanga ni kama Yanga ni timu kubwa. Cha kwanza kujipanga. Na kizua kujipanga, lazima anahakikisha kwamba mimi nisifunge nyingi au adhao hizi nataka sare. Umeelewa? Timu yote ikifungwa goli moja, anaona kwake kama yani imemsaidia sana. Umeona? Lakini on the whole kwamba hii ni game. Katika mpira siku zote kuna matukio matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Leo nimeshinda goli moja. Kama nimeshinda goli moja, nimehakikisha nimepata alama tatu, na kama nimepata alama tatu basi nimeshinda. Hii ni mpira. Na kama mpira mashabiki ningeomba kitu kimoja tu, na kama ni utulivu, hii kuna mechi kibao zipo tunacheza, wachezaji nao wanachoka, hao ni binadamu, sio sisi tunampiga utano tano, mwisho wa siku tutaonekana kama ligi ni ya kwetu sisi moja kwa moja. Hii ni ligi, kuna kibao, kuna mechi za ndani na za nje, na bado pia tunafikia kimataifa zaidi. Haki yetu sasa hivi tunafikia kimataifa. Hii mechi za nyumbani tunakamilisha ratiba, lakini mimi labda naomba mashabiki wote wa Yanga tuwe tu mioyo ya huzuni kwamba kwa nini tushindi tano. Hao ni binadamu, na kama ni binadamu nao ifikie wakati nao yani wakicheza na Yanga wakipigwa goli moja mbili ichukuliwe kama ni hali ya sasa. Tusiwe kama pembeni kwa vikundi nini hapa. Huu ni mpira, katika mpira kuna matukio matatu. Mimi kama mimi kwanza nafurahia kwa sababu wachezaji wangu wamepambana, boli imepambana na nyinyi mmeona pitch ndani uwanjani. Tumefanya kila aina njia kupata magoli mengi, lakini Mwenyezi Mungu akatujalia goli moja, na katika goli moja tumepata pointi 3. Kwa hiyo yote kwa yote, na ningependa kumsifu mwalimu na pia ningependa kuwapongeza wachezaji. Hizi ni game na bado mechi kama nilivyozungumza, tuko kimataifa. Akili yetu sasa hivi inafikia kimataifa. Hizi nyumbani tunakamilisha tu ratiba. Pata pointi 3, tumeshinda goli moja. Yote yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba mashabiki tuwe na amani na kuwapa moyo wachezaji wetu, tusiwe na maneno maneno inakuwa.
Okay, shukrani.
Asante.